Wafugaji wetu. Naweza kusema ni kitu kikubwa kwa sababu kama tumeona tumeweza kupata chanjo kwa ajili ya ng'ombe 3,700, lakini pia tuna chanjo kwa ajili ya mbuzi 27,600. Na ukiangalia mkulima anachangia asilimia 25, asilimia 75 yote imebebwa na serikali, kitu ambacho inaonyesha kwamba namna gani serikali yetu inawathamini pia wafugaji na inatambua umuhimu wa wafugaji katika kukuza uchumi wetu wa taifa letu. Lakini pia kama alivyosema mtaalamu kwamba pia kuna swala la hereni ambapo kiangalia serikali imegharamikia kwa asilimia 100, ambazo hereni hizi zitasaidia pia kupunguza wizi wa mifugo na kukomesha kabisa, lakini pia kuhamahama kwa wafugaji, lakini pia kuwa na taarifa sahihi za mifugo yetu, jambo ambalo litatupelekea kwamba kupunguza migogoro ya wakulima na wafugaji, lakini pia kufanya usimamizi ambao utaleta tija kwenye uchumi wetu. Sasa basi, ni rai yangu kwamba kuona wafugaji watajitokeza kwa wingi, kwa sababu gharama ambayo mfugaji anachangia kwa ng'ombe ni shilingi 500, lakini kwa mbuzi anachangia shilingi 300, ambapo kimsingi gharama hii itakiwa kwamba kama serikali isingechangia, maanake itakiwa alipe shilingi 2000 kwa mbuzi na shilingi 5000 kwa ng'ombe, kitu ambacho tunaona kwamba serikali imeweka nguvu kubwa sana kwenye eneo hili la mifugo, kuona kwamba sasa tunakuwa na ufugaji wenye tija, ufugaji ambao utaenda kuleta tija kwenye uchumi wetu, lakini pia kuwa sehemu ya pato la taifa na kwa wananchi, lakini pia kuona namna gani linaongeza ukubwa wa ajira. Tumeona serikali pia ikiendelea kusomesha wataalamu mbalimbali kwenye vyuo vyetu vya ufugaji, lakini pia kuwawezesha kuwapatia mtaji kutokana na ile taaluma waliosomea. Kwa hiyo tunaona kwamba namna gani rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye eneo hili. Kwa hiyo mimi niwaombe watumishi wenzangu tufikishe elimu kwa wafugaji wetu, tuwaelimishe juu ya umuhimu wa chanjo, lakini pia umuhimu wa kuwa na hereni hizo, wasije kuwa na mtazamo tofauti. Lakini pia wale wote ambao watakuwa na hujumu zoezi hili wachukuliwe hatua za kisheria, kwa sababu zoezi hili ni la kitaifa, si zoezi la mtu binafsi. Niwaombe wanasiasa tusilete siasa kwenye afya za mifugo, wala tusilete siasa kwenye jambo hili muhimu kwa wananchi wetu, kwa sababu serikali imeamua kupanua wigo wa watu kuweza kujiajiri ili kuweza kuchangia pato la taifa. Lakini pia watumishi wenzangu, tuwe waadilifu, tusikubali kurubuniwa kuonesha kwamba hizi chanjo tukazikuta tena kwenye maduka ya watu binafsi au kwenye duka lako, jambo ambalo litakupelekea wewe kupoteza kazi yako, lakini pia kuchukuliwa hatua za kisheria kwa sababu unakuwa umehujumu serikali. Kwa hiyo niombe watumishi wenzangu tufanye kazi hii kwa uzalendo na kwa uadilifu mkubwa, ili tuweze kutimiza azma ya serikali na kuona kwamba tunafikia malengo ambayo serikali imekusudia kwenye eneo la mifugo. Baada ya kusema hayo, niseme kwamba zoezi hili kwa wilaya ya Mtwara la chanjo kwa ng'ombe na mbuzi na uvalishaji wa hereni nimelizindua rasmi leo hii tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2025. Asanteni.